Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu gani ile ile tu kuweza kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And I think you already know what it is kwamba this time around kiki, kitu kama kiki ni kitu ambacho kinafanya poa kabisa ndani ya nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Yani wasanii wengi na watu maarufu tofauti tofauti wamekuwa wakiandaa kiki, yani tunaziita kama yani una create attention ili kuweza kupata publicity katika mitandao ya kijamii all over. Kwa hiyo Tanzania tumekuwa tukitake over kwa upande huu, na Watanzania wengi pamoja na watu maarufu wamekuwa wakitengeneza kiki tofauti tofauti ili ziweze kuwa boost kimuziki na kazi zao tofauti tofauti, maybe matangazo, endorsement deals tofauti tofauti. Sasa na mtu ambaye anatafuta kiki, haijalishi awe ni mtoto mdogo au awe ni msanii mdogo ambaye anachipukia au ni msanii mkubwa, watu wengi wamekuwa wakipenda sana kiki hapa Tanzania, na Watanzania wenyewe wameshazoea the way ambavyo wanazipokea zile kiki na kuzifanya ziweze kutrend. Moja kati ya watu ambao walishawahi kutengeneza kiki na wanahistoria kutengeneza kiki ni watu wengi akiwemo Meja Kunta na watu wengi wengi, lakini Diamond Platnumz this time around amekuja na kiki yake ambayo Watanzania hawajaifumbia macho, wameamua kuigundua na kuweza kuiweka wazi kwamba hii kiki haitaweza kumfikisha mbali na haijaweza kuwapa Watanzania wengi attention yoyote. Ikumbukwe kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri toka mwaka 2009 alipoachia nyimbo ya Kamwambie. Baada ya kuwa ameachia Kamwambie, aliachia hit song tofauti tofauti, ameweza kumaintain katika game mpaka mwaka 2019, amekamilisha miaka 10 katika muziki wa Bongo Flava bila kushuka, kitu ambacho si cha kitoto. Na Diamond Platnumz, moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akikimbiza katika kuimba nyimbo ambazo zinaendana na wakati ule husika. Vile vile amekuwa ni performer mzuri, dances and all that, akiwa stage anaweza kuitawala stage, lakini vile vile amekuwa akipata viewers nyingi katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho kimekuwa kikimpa credit nyingi ukilinganisha na wasanii wengine wa Afrika. Sasa siku ya juzi Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake aliweza kuposti picha ambayo inaonyesha, yani ni screenshot ambayo imetokea katika account ya Citizen. Kuposti picha ambayo imetokea katika, yani screenshot imetokea katika account ya Citizen baada ya kuiposti, na hiyo account na hiyo post imeandikwa "Diamond Platnumz becomes the first African artist to hit 900 million viewers on YouTube", yani ndo amekuwa msanii wa kwanza Afrika kufikisha viewers milioni 900 katika mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz aliposti hiyo na akaandika hivi "Always grateful", akasema "New hit on the way". Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu waliweza kuweka comment tofauti tofauti, lakini kabla sijakusogeza na comment, nataka nikuambie kwamba hii ni kiki na ni uongo kabisa, kutokana kwamba ukipita katika mitandao tofauti tofauti utagundua kwamba Diamond Platnumz sio msanii wa kwanza Afrika ye kuweza kufikisha viewers milioni 900 katika mtandao wa YouTube, kwa sababu kuna msanii ambaye anafahamika kama Mohamed anatokea nchini Misri, katika akaunti yake ina jumla ya viewers bilioni 2.5, kitu ambacho Diamond Platnumz hajamfikia hata nusu msanii Mohamed all the way from Misri. Kwa hiyo hii hapa sio caption ya kweli, sio post ya kweli na ni uongo, ni kiki ambazo watu wamekuwa wakiziandaa ili kuweza kupandishana kimziki au kuweza kucreate attention tofauti. Lakini Diamond Platnumz baada ya kuwa amepost issue hiyo ambayo watu wengi walijua ni kweli, Mbosso alipita akasema Dangote baba lao, Queen Darleen aliweka emoji za strong, Lukamba Official aliweka emoji za fire, Mtu Imara alisema milioni kama milioni 900, Mlelandro aliweka emoji za strong, au mwingine alisema many more to come, alafu huyu alisema Simba, huyu alisema East African stand up, huyu aliye comment hivi anafahamika kama Stone Boy, alafu Don Jazzy alisema baba lao, alafu I am King Promise aliweka emoji za kombe. Kwa hiyo comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa Diamond Platnumz. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen katika mitandao tofauti tofauti, na tuone ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea juu ya muziki wa Diamond Platnumz, lakini kikubwa ni kwamba sio msanii wa kwanza kufikisha viewers milioni 900 katika mtandao wa YouTube.